Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, kilo ni Jumamosi ya Mei 9, 2020, sawa na Ramadhani ya 15 mwaka 1442. Mimi naitwa Ahmed Ally, karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, na leo mada ya leo tunaangalia mchango wa mbio za marathon katika ukuaji wa riadha nchini Tanzania, na kukuletea mada hiyo tuko na wachambuzi wetu bora kabisa hapa Azam TV, nikiwa na JamesSamwel pamoja na RashidSeif. Bwana wazee, mambo vipi?
Poa.
Bwana kwema.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda eh?
Yes.
Mambo yanaenda.
Tunaendelea kujikinga na corona.
Kama ilivyo ada.
Ndio.
Na ndio maagizo tunapaswa tufate. Ndio hivyo, ndio jambo.
Kuna wengine wanasema tayari mzigo umewasili kutoka Madagascar, kwa hiyo inakuwaje hii?
Mimi ngoja nikae kimya.
Tuendelee kujikinga, muhimu kuendelea kujikinga.
Mimi ngoja nikae kimya.
Wanasema
Eh? Kinga ni bora eh?
kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari.
Sawa. Muhimu, muhimu, muhimu. So, bondia Floyd Money Mayweather amekanusha taarifa kuwa anataka kurejea tena ulingoni, akisema kwamba yeye ameshamalizana na mchezo wa masumbwi. Mayweather alistaafu masumbwi mwaka 2017 baada ya kumtandika Conor McGregor. Kumekuwa na taarifa kuwa Mayweather anataka kurejea tena ulingoni kupambana na Adrien Broner. Akizungumza kwa mbwembwe, Mayweather amesema hawezi tena kurejea ulingoni kupigana na bondia asiye na jina kubwa, na kama ni kurudi kupigana basi atapigana na bondia mwenye jina kubwa. Mayweather amesisitiza kuwa ameshastaafu masumbwi na anafurahia kustaafu kwake, hivyo hataki tena kusikia habari za mchezo huo. Floyd Money Mayweather huyo. Anaogopa kuchafua rekodi yake kwa sababu pambano la mwisho alishinda. Anaogopa sasa hivi anaweza akaingia afu akapigwa akawa ameharibu rekodi yake ya mapambano 41 pasina kupigwa.
Anachokihofia yeye sio inawezekana isiwe kupigwa. Lakini amekupa sababu. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza hapa ni mtu ambaye anaenda kupigana naye. Angalia hii picha, mtu ambaye alikuwa anapigana naye. Alikuwa ni Pac yule, Man Pac. Kabla hapo akaja McGregor huyu Notorious, sio? Sasa uliona namna ambavyo haya mashindano yalikuwa na hype kubwa.
Yes.
Watu walivutwa, ndicho anachotaka Man Pac. Yaani yeye ni mtu mkubwa na ana deal na vitu vikubwa.
vikubwa.
Huyo ambaye anahitaji hilo shindano saizi, yeye kwake anamrate kama ni mdogo, huwezi kunitoa, nimevua gloves zangu nikarudi kwenye nani, labda inawezekana hata usinipige nikakupiga kama ilivyokuwa ada. Lakini halina mvuto huo mkubwa.
Yes.
Haiwezi kuwa trending story kama ilivyokuwa kwa Pac, ilivyokuwa kwa Conor. Lakini kuna kitu kingine, mkwanja ndio unaokuwa, yani tuseme pesa ndio inakuwa nyuma ya hivyo vitu.
Yeah.
Una nguvu ya ushawishi ya kufanya watu waweke kwa upande wako na mimi niweke kwa upande wangu ili niweze kupata hicho. Ndio Notorious anasema alipigana lile pambano licha kwamba alipigwa, hela ambayo aliingiza kwenye lile pambano inawezekana kule kwake kule kwenye UFC hajaenda, asiende tena, akaendelea kuspend, na tulimuona chukua boti zile na cruise huko, anaenda wapi, yani maisha yamechange kwa kiasi kikubwa.
Kwenye UFC. Yes. Yeah.
Sasa tunaweza tukataka kurudi kupigana kwa ajili ya kuwafurahisha watu ama tunarudi kwenda kuongeza pesa ambayo tayari tulikuwa nayo. Ndio maana umuona anamwambia kama unaweza nenda kauze Lakini sio kutaka kupitia kwangu ujiboost.
viwanja.
Nafikiri Mayweather anapitia rekodi ambayo nafikiri kuna bondia fulani hivi kutoka barani Asia alipigana naye raundi ya kwanza sekunde ya ngapi yule bwana mdogo
Yule Mjapani.
Yule bwana mdogo
akampiga. Nafikiri anaepusha vitu kama hivyo. Unajua unahitaji kuwa na kitu ambacho watu wajiulize kwa nini unarudi, watu wavutike kwa nini anarudi, watamani.
Yep.
Ndicho ambacho anakihitaji, na nafikiri kutoka kwake anahisi kwa huyu hajakipata bado.
Haya bwana, hayo ni ya Floyd Money Mayweather, mtu na mbwembwe zake, mtu na hela zake. Tugeukie mada yetu ya leo, tunaangalia mchango wa mbio za riadha kwenye ukuaji, mchango wa mbio za marathon kwenye ukuaji wa riadha. Tukizungumzia marathon, tunazungumzia mbio za kilomita 42. Kumekuwa na mbio nyingi hivi siku hizi, Kigamboni Marathon, Goba Marathon, Dodoma Marathon, Tanga Marathon, kuna Rock City Marathon, Kilimanjaro, Serengeti Marathon, Je, mbio hizi zote zina mchango gani kwenye kukua kwa mchezo husika, kwa maana ya mchezo wa riadha? Na kuingia mada hii moja kwa moja, hebu tuungane na mratibu wa Tanga Marathon Ali Mang'oro. Ali Mang'oro kutoka Tanga, hebu tuambie, riadha marathon zimekuwa nyingi, marathon hizi zina mchango gani kwenye kukuza mchezo wa riadha Tanzania?
Kwa ujumla mashindano ambayo yana mchango mkubwa sana kwenye kuinua vipaji vipya vya wanamichezo hasa kwenye riadha, kwa sababu ni kama platform mpya imeanzishwa au tumeianzisha. Lengo ni katika kuibua vipaji ambavyo vilishindwa kufikiwa. Mifano mirahisi, kwa sasa hivi kumeibuka jogging club nyingi sana, lakini ndani ya hizi jogging club maeneo ambayo hazikuwepo, lakini zimeendelea kuwepo sehemu ambazo, mfano kama sisi tunapofanya Tanga wakati tunafanya mashindano kwa mara ya kwanza mwaka 2017, nafikiri kulikuwa na jogging club moja, lakini sasa hivi zimekuwa nyingi mpaka kiasi kwamba kuna klabu zimeanzishwa kwa ajili ya vipaji vya wafuatiliaji. Kwa hiyo tuna imani kabisa kuwepo kwa mashindano haya chachu ya kuibua vipaji vipya. Sisi tunaona ni tunajaribu kusaidia na hata chama cha riadha cha taifa kuwaonyesha kwamba sio tu sehemu fulani, hata sehemu fulani pia tunaweza kupata na watu wengine. Nakupa mfano tu mrahisi, kwa Tanga hali unajua tumezoea wakimbiaji wengi wanatokea huku kaskazini ambao ni Arusha na Manyara. Mara nyingi kuna wakimbiaji huku, lakini kuwaleta hao wakimbiaji kutoka sehemu nyingine kuwaleta kwenye maeneo yetu kumewafanya watu wetu waanze kuwiwa, kuwa na hamu na wao ya kusema kwa nini wao wanafanya, sisi tunashindwa kufanya. Mfano, kwa nini zawadi imeondoka Tanga? Fanye nini zawadi ibakie? Ambayo imesababisha tumeanzishwa club Tanga. Kuna club inaitwa Tanga Vifaru Athletics ambao wana train kabisa wale professional athletics, na malengo yao wanakuambia bana, tunataka miaka 5 ijayo zawadi zote za marathon zibakie hapa.
Asante sana, ni kushukuru Ali Mang'oro kwa mchango wako kwenye mada yetu ya leo. Yes, Ali Mang'oro huyo akizungumzia namna ambavyo mbio za marathon, hasa yeye akizungumzia Tanga Marathon ambavyo kwa namna kubwa zimesaidia kuibua vipaji na hatimaye kukuza mchezo wa riadha. Kwenye akaunti yetu ya Facebook ya Azam TV unaweza kuchangia maoni yako kulingana na mada yetu ya leo, na tukianza na Ali Masudi, katika da zina mchango, maana kama vile unatafuta wachezaji wa chini ambao wapo mtaani ni rahisi kuonekana. Yoso Ephraim kutoka Njombe Ludewa anasema mchango wa marathon katika riadha kwa Tanzania yetu ni mdogo sana ukilinganisha na wenzetu Kenya, hivyo uwekezaji katika mchezo huo upewe kipaumbele kama inavyopewa football. Peter Madila wa Ukirigumu.
Ukiriguru.
Ukiriguru?
Kwa alikuzaliwa James Ngazi.
Ukiriguru. Msungu msungu huko. Yule akazaliwa mbali yule. Peter Madila wa Ukiriguru Mwanza anasema katika mchezo huu wa marathon ni mchezo ambao usiothaminika sana hapa Tanzania. Watu wenye vipaji kama hivi wapo wengi sana na inabidi iangaliwe sana, maana ni mchezo mzuri na unakufanya uwe fiti. Peter Madila huyo kutoka Ukiriguru Mwanza, nyumbani na kina James Ngazi, naambiwa hivyo, mbali kidogo na hapa.
Toka Ukiriguru.
Bana, tumemsikia Ali Mang'ora akizungumzia namna ambavyo Tanga Marathon imeweza kuibua vipaji na hatimaye kukuza mchezo wenyewe wa riadha Tanzania.
Kwanza mimi nakubaliana na hizi marathon kwenye mchango wa kuisaidia riadha, licha ya kwamba hapo mbele tutazungumza na Tutaona ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika baada ya kuwa kwamba ishaanzishwa na inaendelea. Nini ambacho mnatakiwa kufuata, na ndio hapo ambapo tunakosea. Amekizungumza Ali Mwang'ong'o hapa kwamba ime raise awareness ya watu wa Tanga kufahamu kwamba kuna riadha, kuna watu wanaweza wakawa wanakimbia, na imesaidia pia kuwafanya waamini kama ni kazi. Na kuna watu wengine wameona kuwa kuna matamanio, ndio maana wakaanzisha club ambayo wamejiwekea malengo, baada ya muda fulani itafikia hapa. Lakini je, chama cha riadha mkoa, wilaya na taifa kinatambua jitihada zao na kina uwezo wa kuwashirikiana nao kuhakikisha malengo waliojiwekea wanayafikia?
Yanatimia. Shikilia hapo JamesSamwel, mimi naitwa Ahmed Ally, niko pia na RashidSeif. Twenzetu tukapate matangazo, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na JamesSamwel na RashidSeif. Bado tunaiangazia mada ya leo, mchango wa mbio za marathon katika ukuaji wa riadha Tanzania. Tayari tumezungumza na mmoja wa waratibu wa mbio hizo kutoka Tanga, na sasa hebu tukaungane na Benson Luaga. Benson Luaga yeye ni mwandaaji wa mbio za marathon za Goba Marathon. Benson Luaga, kwa upande wenu mbio zenu hizi mnajifurahisha tu ama kuna kitu cha maana ambacho mnakifanya nacho ni kukuza riadha Tanzania?
Mchango ni kwamba zinakuza vipaji na zinaibua vijana wapya kwenye hii tasnia ya mbio, kwa sababu vijana wengi sasa na watu wengi wanaingia kwenye huu mchezo wa riadha kwa sababu ni mzuri. Kwa hiyo vijana wengi wanapatikana sasa hivi kupitia haya mashindano, na tunaamini kabisa kwamba itakuza vipaji na kusababisha kuweza kuingia kwenye ushindani katika soko la riadha Tanzania na kimataifa pia.
Kwa mfano kwenye mbio zako ambazo wewe unaandaa, ni kijana gani mpya ambaye amepatikana kupitia mbio zako?
Katika mbio, kwa sababu sisi tumeandaa mbio mbili. Mbio moja ilikuwa ni ya beach, ile ni kama fun run, lakini mbio nyingine ambayo tuliandaa ni mbio ya Goba Hill Marathon. Hata vijana wapya wale washindi wa kwanza na wa pili na wa tatu kilomita 21 pamoja na kilomita 42 walichukuliwa na Chama cha Riadha Tanzania, lakini wakawa hawajaleta taarifa maalum kwamba wamequalify au hawajaqualify, lakini viwango vyao na spidi zao zilikuwa ni nzuri.
Lakini Luhaga, hizi marathon ambazo zinafanyika hivi sasa washindi wanapatikana, lakini hawana sehemu wanayoenda, yani haichukuliwi hiyo riadha kama ni kipimo cha kwenda kushiriki riadha nyingine ya kimataifa. Tutakuwa na utitiri wa riadha ambazo haziwafikishi watu mbali, ina maana gani?
Sasa shida ni kwamba sasa hivi ndio kuanzia mwaka huu na nafikiri marathon yetu ya Goba Hills ndio ilikuwa ya kwanza kuanza kuwekewa viwango vya ushindani, pamoja na kwamba zipo zenye viwango vya ushindani. Ni kwa sababu mchezo kwanza ulikuwa ni fun, ilikuwa ni kwa sababu ya watu kusocial na fun, kufanya mazoezi. Lakini baada ya mwemko kuwa mkubwa, sasa umekuwa ni mchezo ambao unahitaji kuandaa vipaji. Kwa hiyo ni shirika la riadha Tanzania pamoja na baraza la michezo wanatakiwa sasa waanze kupromote ili kuweza kuwapata hao vijana ambao wataweza kuliwakilisha taifa.
Okay. Hamuoni haja waandaaji wa marathon, kwa mfano hapa wa Dar es Salaam, wewe unaandaa Goba Marathon, kuna Kigamboni Marathon, hamuoni haja mkaunganisha nguvu mkaandaa Dar es Salaam Marathon ikawa marathon kubwa, kama vile ukisikia London Marathon, kama vile ukisikia Tokyo Marathon, kama vile ukisikia Rio de Janeiro Marathon, ikawa marathon fulani kubwa hivi, badala ya kuwa na marathon nyingi ndogo ndogo ambazo zimekuwa nyingi mno?
Sasa shida kubwa ni kwamba kila mwandaaji ana malengo yake, kwa nini anaandaa hiyo marathon yake.
Ndio.
Mfano kama sisi marathon yetu tuliandaa kwa ajili ya kusaidia huduma sekta ya afya. Kwa sasa mtu mwingine anaweza kawa na shida ya kusaidia kitu kingine. Kwa hiyo ni shida ni kwamba yule mwandaaji Anaandaa marathon kwa ajili ya lengo gani? Sisi shida yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya kwa jina afya pia ya wale ambao wanashiriki. Kwa hiyo lakini ninachosema mwisho wa siku ni kwamba bado ngipata nguvu kubwa kutoka kwa wale waandaaji wakubwa ambao Chama cha Riadha Tanzania na BMT, tutafika huko, kwa sababu nia na madhumuni ni kwamba sisi tunaandaa future pia, kwa sababu shida yetu ni kwamba lazima tupate vijana ambao watawakilisha taifa huko siku za usoni. Ni moja tu tumefanya, kitu tunategemea kufanya kadhaa ambazo zitafikia mahali fulani pazuri.
Kwa hiyo bado marathon zenu, marathon zetu ni za kijamii, ni za fundraising, ni za kuchangisha fedha. Nyinyi mnasaidia sekta ya jamii, kuna wengine wanasaidia madawati, sio za kusaidia wanariadha kwa ajili ya kukuza viwango vyao na kushiriki kwenye mashindano makubwa ya kimataifa.
No, nia pia ni kusaidia wanariadha. Ndio maana nimesema awali kwamba sisi nia yetu pia ni kupata vipaji ambavyo vitafanya kazi baadaye. Lakini sasa tukumbuke kwamba wapo wanariadha ambao tayari wameshajifua kwa ajili ya kufika viwango fulani na wapo wanariadha ambao ndio wanaanza kufikia. Sasa shida ya wanariadha wengi ni kwamba wengine wanakuja kuangalia watapewa kiasi gani. Sasa kuna mwanariadha mwingine ambaye tayari ashakuwa mzuri, akiona zawadi ya ikidhi yale mahitaji ambayo anayahitaji, basi ashiriki hiyo marathon, kwa sababu sio lazima ashiriki marathon. Sisi ndio tunamhamasisha ili ashiriki marathon, lakini kwa sababu ndio tunaanza sisi, mpango wetu ni kuibua vipaji vipya vizuri ili viweze kufanya kazi kubwa zaidi hapo baadaye.
Tupe uzoefu wako kwa muda mchache huu ambao umeandaa Goba Marathon, mwitikio wa vijana wa Kitanzania kwenye riadha ukoje?
Sija kupata vizuri, nasema
Kwa muda huu mchache ambao umeandaa Goba Marathon, tupe uzoefu wako, mwitikio wa vijana wa Kitanzania kwenye mchezo wa riadha ukoje?
Kwa sababu tumeandaa mbili, moja ilikuwa ni inahusisha na bichi na hii nyingine ni ardhini pamoja na baiskeli.
Yep.
Kwa kweli uzoefu ni mkubwa kwa sababu sisi wenyewe ni washiriki. Unajua unaandaa kitu ambacho na wewe unafanya unashiriki. So, sisi ni washiriki wa mbio, kwa hiyo tumeandaa kitu ambacho tunashiriki. Kwa hiyo tunapata ile ari ambayo inapatikana kwa wakimbiaji, na lakini pia zaidi ya yote inatupa hamasa na uwezo mkubwa kwa sababu tunajenga afya zetu sisi wenyewe, tunashiriki kwa kikamilifu na tunajua nini ambacho mwanariadha anakihitaji ili apate ile ladha ya kuwa mwanariadha bora.
Kwa kuwa mwanariadha bora anamaliza hivyo Benson Luaga. Na sasa hebu tuungane na mwanariadha mkongwe kabisa nchini Tanzania, Juma Ikangaa. Juma Ikangaa, umeisikia mada yetu ya leo, tunaangalia mchango wa marathon kwenye kukuza riadha Tanzania. Umekuwa ukihudhuria riadha nyingi kweli kweli, hebu tuambie kuna kitu kinapatikana humo?
Kwanza niseme kwamba zina umuhimu wa kuibua vipaji vipya ambavyo baadaye watakuwa wachezaji wazuri kama ulivyosema. Mimi ni mchezaji mzuri, kwa hiyo watakuja kuwa wachezaji wazuri kama walivyo mimi, ambaye hizo marathon kwa kweli zimekuwa nyingi na zimekuwa zimesababisha chama cha riadha kusikika kwamba riadha ipo kama vile Kilimanjaro, Serengeti, Ackson Tulia Marathon, Rock City, Ngorongoro, Heart Marathon, Rotary Marathon na Mount Meru. Lakini cha msingi na cha maana kwenye uchangiaji wa marathon huo ni kuibua vipaji vipya. Alafu la pili Ni kwamba kwenye marathon hizo kunaongeza utalii.
Ndio.
Kwa mfano Kilimanjaro Marathon, wanaokuja pale ni wachezaji, na wakimaliza kukimbia wanaenda kupanda mlima Kilimanjaro na wanatembelea sehemu mbuga za wanyama mbalimbali kama vile Serengeti, Ngorongoro na sehemu nyingi nyinginezo. Watalii wale wanapokuja wanalipa kiingilio kwa ajili ya kukimbia marathon, alafu wanalipa tena hela zingine kwa ajili ya kwenda kupanda Mlimanjaro. Kwa hiyo hizi marathon za Tanzania zimechangia sana katika utalii katika upato la utalii katika nchi hii. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, kwa uchumi, imekuwa ni uchumi kwa wanariadha mmoja mmoja, yani imekuwa ni ajira isiyopingika kwamba wale wachezaji wanapocheza pale, pamoja na kwamba na wao wanalipa kiingilio, Lakini anapomaliza kama amefanya vizuri, anapata prize money au zawadi ya fedha, na zile fedha ndio zinazomsababisha kuishi vyema.
Sawa.
Marathoni zile zinapoandaliwa, mbali jambo la tatu, baada ya marathon ni wangapi wamechangia, yani zile annual fee, zile nani fee, na ni wachezaji wangapi na wamelipa shilingi ngapi. Kwa hiyo baada ya muda ile marathon inabidi ilipe fedha fulani TRA. Kama Kilimanjaro Marathon wanalipa hela nyingi sana TRA. Kwa hiyo ni njia mojawapo nyingine ya serikali kupata mapato yake kwa kupitia kwenye michezo hiyo. Uchangiaji mwingine ni kwamba marathon katika nchi hii imechangia mambo mengi. Kwa mfano, fedha zinazopatikana eneo lile zinaenda kwenye huduma za jamii. Huduma za jamii kama vile shule, madawati, nini. Tuchukulie mfano wa Action Kilia Marathon kule Mbeya. Mara nyingi zile hela zinazopatikana zinapelekwa sehemu ya shule, sehemu anajenga mabweni na vitu vinginevyo vya namna hiyo.
Sawa, nimekuelewa vyema Juma Ikangaa. Lakini pamoja na wingi huu wa marathon pamoja na faida ambazo umezitaja, lakini bado hatuja hizo marathon ambazo tunashiriki huku na tunapata mshindi wetu wa kwanza, lakini washindi hao wa kwanza hawafanyi vizuri kwenye riadha kubwa. Kwa nini?
Kwa sababu hawa ni riadha kama nilivyokuambia ni kuibua vipaji, yani ile talent identification kwa makocha waliopo ndani ya nchi hii na chama cha riadha ndio wanapo wa sport pale. Sasa wale ni wachanga sana, huwezi kumtoa kwenye marathon ambaye ni changa ukampeleka Boston Marathon, ni ngumu sana, hatafanya vizuri.
Haya, Juma Ikangaa huyo akielezea na yeye faida za mbio hizi za marathon. RashidSeif, tumemsikia Ikangaa, lakini pia tumemsikia na Benson Luoga, wote wanazungumzia faida ya mbio hizi, lakini swala kubwa linabaki sawa, mshindi anapatikana, lakini huyo mshindi haendi popote, yani tunashindana wenyewe kwa wenyewe tu.
Ukimsikiliza mchangiaji wa kwanza kabla ya Juma Ikangaa anakuambia wao jambo la kwanza ambalo target yao ya kwanza ya kuanzisha marathon ilikuwa ni kwenda kuchangia vituo vya afya, masuala ya afya, jamii na nini, alafu baadaye ndio ikafata lengo la kuibua vipaji. Sasa unarudi hata mindset za waandaaji wa marathon zenyewe bado hazijazikita kwenda kuangalia standard za kuibua vipaji. Madhara yake wanaandaa marathon ambazo ni kwa ajili tu ya kujifurahisha. Of course utapata wachezaji au utapata wanariadha ambao wamekimbia marathon katika mbio fulani. Je, muda unaangaliwa amekimbia kwa muda gani? Unaangaliwa standard yake ambayo amekimbia. Lazima hivyo vitu vizingatiwe. Wanaweza ukapata mtu kweli kawa mshindi wa kwanza, lakini unakuta akakimbia marathon kwa muda mwingi sana kuliko standard ambayo maybe wanatakiwa awe amekimbia. Kuna baadhi ya marathon zina figisu figisu nyingi sana, zina makosa mengi sana. Nakumbuka kuna malalamiko mengi sana yalitokea kwenye Kigamboni Marathon. Walienda, kuna baadhi ya washindi inasemekana walipanda bodaboda, wengine hawakukimbia. Kuna udhibiti wa kuangalia hizi marathon zinazingatia misingi ya marathon wenyewe. Unakuja kumpa mtu mshindi kapanda bodaboda, anaenda anapelekwa kule kwa RT, anakaa anapimwa, anachukuliwa kama sehemu ya kwenda kufanya kuiwakilisha nchi. Mwisho wa siku kumbe wakati marathon inaandaliwa hakukimbia katika standard ambayo ilitakiwa ama hakupitia vigezo vyote ambavyo anatakiwa awe mshindi, na tunakosa wakimbiaji ambao wana standard ya kutosha kwenda kushindana, kwenda kuiwakilisha nchi.
Haya, twenzetu tukaungane tukamsikilize Renfrida Rezaura. Wenyewe hawa walienda kuanzisha marathon katika mji wa Songea kupitia tamasha lao la Majimaji Serebuka. Renfrida Rezaura, nawe karibu, hebu tuambie juu ya mada yetu ya leo, mna nini cha kutuambia Majimaji Serebuka na marathon yenu?
Nashukuru sana Ahmed kwa nafasi hii ulionipatia.
Binafsi napenda kusema kwamba kupitia tamasha la Majimaji Serebuka kuna vitu tumejifunza vingi kuhusiana na mambo ya riadha na mchango wetu mkubwa kutokana na Majimaji Serebuka tumeona kabisa tumeikuza riadha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu mkoa wa Ruvuma ni moja kati ya mikoa ambayo riadha iko chini sana.
Kweli.
Lakini kupitia tamasha la Majimaji Serebuka tumejaribu kuibua watu na kuwaonyesha umuhimu wa riadha nchini kwetu.
Ndiyo.
Lakini pia kuchukua riadha kama ni mchezo wa kuchukulia serious, kwa sababu ni watu wanafanya biashara kupitia riadha. Kwa hiyo kupitia tamasha tunaona kabisa kuna mwamko mkubwa sana umetokea, na mpaka sasa hivi mkoa wa Ruvuma kuna michezo mingine ya riadha ambayo imeibuka, lakini sisi ndo tumeanzisha hiyo kitu. Kwa hiyo tunaona kabisa tunajivunia ni kitu ambacho tumeamsha hisia za wanariadha.
Hongereni sana kwa hilo. Wanariadha ambao mnawapata kupitia mbio zenu ambazo mnaziandaa, mnawasaidia vipi kufikia malengo yao?
Kwa sababu sisi tulikuwa tunaandaa riadha miaka 4 iliyopita. Ni kwamba watu walikuwa wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja wanashindana, kwa sababu kama unavyojua mashindano siku zote anapatikana mshindi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna zawadi ambazo washindi wanakuwa wanapewa kulingana na nafasi zao. Kwa hiyo tunasema kwamba tunawasaidia wanariadha kwa sababu wanapata michezo mingi. Kupitia michezo mingi wao ndo wanaweza kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo tunaona kabisa sisi tumekuwa msaada mkubwa sana kwa sababu tumekuwa na michezo mingine ambayo inaendeleza mchezo wa riadha. Kwa hicho tunasema kwamba tunawasaidia.
Haya, Renfrida Rezaura huyo na yeye akitoa maoni yake kwenye mada yetu ya leo. Wao walikwenda kuanzisha riadha kule mkoani Ruvuma. Kwenu watu wakimbii mnakwama wapi Ruvuma?
Wapi? Nilikuwa Ruvuma mwapi nikuta.
Eh?
Ruvuma mtaa huo.
Kaanzishe mbio.
Mmeshaambiwa zinatokea. Unajua kuna shida moja kwenye uelewa. Toka watu wanaanza kukua na kujaribu kufikia huko ambapo unataka kuigeuza riadha kuwa kama ajira rasmi. Mindset kwanza hazikubali hizo. UMISETA, UMITASHUMTA, riadha ipo. Lakini umeona inavyochukuliwa, inapangwa tu hapa watu wakimbie. Kimbieni tu, yani kutekeleza ule wajibu.
Yep.
Unaenda kule. Watu wanavyovipa vipaumbele sana michezo mingi, utakuta ni soka na labda netball, basketball, lakini vitu kama vile havipewi kipaumbele. Kwa hiyo zinapokuja hizi marathon kwa wakati mwingine zinakuja kuwakumbusha kwamba tulipokuwa tunafanya UMISETA na UMITASHUMTA, kumbe hiki kitu ndio kinakuja kwenye nyanja hizi. Sasa jaribu kukuta mtu ambaye yupo kwenye daraja la kutoka kwenye maisha ya shule anataka kwenda kwenye maisha yale kama yeye kwenda kwenye njia ya kutaka kujitegemea. Wanatafuta njia rasmi ya kwenda kuifanya kuwa ajira, ndio unakuja kukuta hapo. Kwa hiyo hauna miongozo mizuri huku chini, unakuja kudandia. Sasa hizi marathon zipo kuja kuongeza mashindano ambayo vyama vya riadha havijaweza kuyazalisha mengi kwenye haya maeneo. Kwa kinachotakiwa tunarudi kule kule, kuwe na muongozo.
Yep.
Ambao huo muongozo utakuwa unawabeba hawa kuanzia level ya chini ambayo ni level ya shule. Kujaribu ku brush mindset zetu kwamba riadha iko vipi, ina faida zipi na mwanariadha anaandaliwaje kuanzia huko. Kwa hiyo ukifika huko kwenye hii michezo ndio utaachana na wale cooperative akina sisi. Mimi nikienda kukimbia riadha, mimi nitakuwa nimeenda tu kufanya mambo yetu.
Unaenda kupunguza nini tu?
Nini? Nitakuwa nimeenda kufanya vitu vyangu.
Unaenda kupunguza sanitizer ambazo unakunywa. Hamisi Kanali wa Dodoma anasema nadhani tujiandae mapema, ikiwezekana watafute vijana wadogo, hapo tutaweza kufanikiwa. Nadhani huyu anaungana na wazo lako Bwana James. Hussein Sadiki kutoka Chole Mafia Anasema mbio za marathon zina nafasi kubwa katika kukuza riadha kwa kuwa wakimbiaji mbalimbali wenye sifa na vipaji huweza kuonekana katika marathon na hatimaye kufanya vema kwenye riadha. Haji Manara anasema ewa, msisahau kwa kukumbusha watu mimi ndio mshindi wa zile mbio za juzi juzi pale Kilimanjaro. Nasikia alikula boda.
Haji kwanza hiyo sauti hiyo ewa, kwa sauti ya Haji Manara. Alafu kumbuka ile picha zile boda boda. Haji ameanza mashindano akaja baadaye akaonekana amekata chocho na hivyo. Sasa Haji ndio kama hivyo ambavyo ulikuwa unasema. Yaani mimi nikisema niende kwenye marathon ama anavyoenda Haji, kuna vitu vingine ambavyo anavifanya kama kazi yake.
Yeah.
Lakini kuna watu pale hata hao washindi wa hizo marathon tunasikia Kilimanjaro, sijui Rock City Marathon, sijui Tulia Marathon.
Yeah.
Unakuta ni watu wale serious. Mimi nimeziona hizi mbio za kule Majimaji Serebuka. Kulikuwa na Wakenya, kulikuwa na Waganda wamesafiri kwa usafiri wao wamekuja pale.
Yeah.
Lakini wapo pia wakina sisi tunaokimbia. Sasa wakina sisi ndio wale ambao nitafika pale nimechoka, nitachukua pikipiki, nitachukua boda boda. Lakini wapo wale ambao wako serious kabisa. Lakini kwenye hizi mbio wapo watu ambao wanaratibu kujaribu kurecruit hizo damu changa kwa ajili ya kuzitengeneza.
Yani akionekana mtu anaonekana yule anafaa,
huyu ana kitu, tumtrain, tufanyie, kwa sababu hivyo vitu viji bahati mbaya. Yani ukisema tu kwamba ingekuwa wanakimbizana tu, wapo watu sisi tulikuwa tunakuwa wakati niko shule, kuna mtu alikuwa anakimbia na hatua kubwa, tukasema wewe ukakimbie tu riadha, kumbe haipo hivyo. Yani mtu anatakiwa aandaliwe tu toka chini mpaka kufikia level hiyo.
Haya bwana, tumefikia tamati ya mada yetu ya leo, ila kitu ambacho mimi nakitamani kuna riadha hizi nyingi. Washindi wote hawa sasa waje waletwe pamoja, ifanyike marathon moja kubwa.
waletwe pamoja, Sasa atengenezwe labda atokee mdhamini na hizo mission ziwepo kwenye hivyo vyama husika kutafuta. Lakini ukienda taifa pale kuna nyakati unakutana na vijana wadogo wengi ambao wanajaribu kukimbia.
Yeah.
Ndio tunashindwa, lakini kuna watu wenye passion na tunaona wanajaribu kutaka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kuhitimisha huu mjadala wetu, japo sipewi hiyo fimbo ya kuhitimisha, utahitimisha mwenyewe.
Hitimisha, tunakupa.
Siwezi kuhitimisha mjadala wa hivyo, itakuwa ni uhuni huo na si hatuendeshwi kiuni.
Sawa.
Wale wahusika sasa wakuu. Imefika kipindi kukaa bega kwa bega na hawa waandaaji wa hizi marathon, kujaribu kuwapa miongozo na kujaribu kuona hizo target. Kwa hiyo cooperative wawepo akina sisi.
Ndio.
Yani tuende pale tukakimbie na vitu vyetu vile.
Tukakate mafuta, punguza sanitizer mwilini.
Lakini wapo wale watu ambao riadha inaenda kuwa kama ajira kwa upande wao. Kesho yao wataenda kukimbia kuwakilisha nchi kwenye Olympic, kwenye mashindano makubwa. Ndio yale yale mashindano, kwa sababu hakuna hayo mashindano. Kwa hiyo ikitokea watu wameanzisha Goba Marathon, wale wanaokuwepo na wanatoka, kwa sababu wapo watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Ethiopia na vyama vyao vinawatambua. Na kile unachokishinda huku unaenda kule wanaweka kwenye records.
Yeah.
Ikifika kesho tunaangalia huyu hiki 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 na hiki kitamsaidia kufika sehemu fulani.
Bana, tumemaliza namna hiyo mada ya leo, na hatukuacha hivi hivi, tunakuacha na extra time. Ulikuwa nami Ahmed Ally, mwenzangu ni JamesSamwel pamoja na RashidSeif. Jamani, tule barakoa.
Unaogopa tamko. Walaka.
Unangongo wewe.